TV 20 pa asilimia ile kwa hivi niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Yeah.
E bwana, kutoka maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, sehemu ambayo bango kubwa likimuonesha Harmonize pamoja na Kajala wakiwa wamevimba kweli kweli kwenye bango kubwa. Sasa bwana, kuna wengine ambao wanasema kwamba mapenzi ya Harmonize na Kajala yamekuwa ni mapenzi ambayo yamejaa kama comedy comedy hivi, kwa sababu Harmonize aliingia kwenye mahusiano na Kajala, lakini Harmonize hakufanikiwa kudumu na mwanamama Kajala. Lakini pia naona kuna comment hapa, comment ya mwanamuziki Diamondplatnumz Simba Baba Lao anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo mwanamuziki Harmonize aliamua kulifanya, kuweka bango kubwa maeneo ya Kinondoni, kwa sababu kuna vijana wengi wanawapenda mabinti ama wadada wengi, lakini hawaoneshi upendo kama aliyoonesha Harmonize. Na ninaona hapa kuna comment hapa ya mwanamama Wema Sepetu anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo linaendelea kwa Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu Kajala na Harmonize wanapendana kweli kweli, na ndio maana Harmonize aliamua kuweka bango kubwa maeneo ya Kinondoni. Na Harmonize asingekuwa hampende Kajala, Harmonize asingetumia gharama kubwa kiasi hiki kuweka bango maeneo ya Kinondoni, kwa sababu bango kubwa kama hili gharama yake ni kubwa sana, zaidi ya milioni 12. Kwa hiyo ni dalili tosha kabisa kwamba Harmonize anampenda kweli kweli mwanamama Kajala. Lakini pia Harmonize anasema kwamba yuko tayari kabisa kuzaa watoto watatu na mwanamama Kajala, na Kajala kama Kajala anasema kwamba yuko tayari kabisa kumzalia mwanamuziki Harmonize. Na ninaona hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Mbosso. Mbosso kama Mbosso anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize alilifanya kuweka bango kubwa kama hili, kwa sababu huu ni upendo ambao Harmonize aliamua kuonesha.
Kajala na Harmonize wameendana.
Ah?
Wameendana sana.
Acha we.
Kwa hiyo inabidi bwana Kajala angalie kurudi kwa kaka yetu.
We.
Kajala we.
Arudi.
Arudi kwa blaza. Blaza anapata shida sasa hivi. Blaza anapata shida.
We.
Inabidi amsamehe.
We Harmonize anapata shida kabisa.
Sana.
Halali.
Halali anamwaza Kajala.
Sasa watu wanasema kwamba Harmonize mdogo kwa Kajala, Harmonize mtoto kabisa kwa Kajala.
Mapenzi hayana umri blaza. Mapenzi hayana umri. Kwanza angalia katika mahusiano yote yaliyopita ya Harmonize na ya Kajala. Yaani pale, yani sijui nikwambie nini blaza. Blaza sasa hivi unaona anavyohangaika, hata juzi katoa nyimbo yake mpya hii. Kamwimbia yeye, atamwimbia nani? Kuna mwanamke gani kapita zaidi ya yule kumwimbia? Kuna nyimbo gani katoa kumwimbia mwanamke zaidi ya Kajala? Hakuna. Unajua sisi ni wanaume. Unaweza ukatembea ukapita kwa wanawake wote, lakini inafikia stage unaona wewe mwenyewe, hebu ngoja nitulie. Kama ni makosa kashafanya, na yeye mwenyewe kashakiri, kwa nini usimsamehe? Wapo watu wanatamani kama sisi washabiki zake, amrudie tu.
Unaona Harmonize anapokuwa analialia kwa wanawake, inaleta picha gani? Yaani mwanaume unalialia kwa mwanamke.
Yule aliye anaonyesha hisia zake. Hisia zake zipo pale. Aliye kwa nani? Kama sio kwa Kajala. Unataka kamlilie nani? Amlilie Wema? Au amlilie yule au amlilie Sara? Hapana. Kwa nini asingemlilia Sara na kaza naye? Anamlilia Kajala. Kuna kitu.
Anakitaka. Anataka mtoto nini?
Wafunge ndoa kabisa. Sikashasema hata kanisani yuko tayari mwamba.
We.
Yani hata kumfuata mwanamke anamfuata, anaenda ndoa inaenda kupigwa kanisani. Kwa hiyo arudi. Kajala angalie, warudiane tu.
Sema bwana Konde Boy anajiita muhuni kabisa. Hasa muhuni unalilia wanawake? Unavuka moshi mamoshi nini?
Mapenzi hayana uhuni. Mapenzi hayana uhuni brother. Kweli mapenzi hayana uhuni.
Sasa jamaa anafanya mziki ama analialia mambo ya mapenzi?
Kuna wakati kuna kazi, unajua unapofanya kazi inatakiwa upate na mtu wa kukuliwaza. Kwa kuna muda wa kazi, kuna muda ukitoka kwenye kazi lazima urudi nyumbani. Nyumbani kuna nani?
Lazima kuna mtu awe anayekusimamia mambo ya nyumbani. Kwa hiyo lazima alie, hana mtu wa kumhendo nyumbani. Afanye nini? Lazima aonyeshe hisia zake. Wanawake sio wapo kibao wazuri. Kwa nini hajataka kufuata wengine, bado anamlilia Kajala? Kwa hiyo ni anabidi tu Kajala aangalie, awe ameshatokea, kama ametokea akae, basi waangalie mambo mengine ya kufanya, warudiane.
Sema bwana Kajala kama Kajala yupo kimya kweli kweli. Kajala hasemi chochote kabisa kuhusu Harmonize. Kwa nini?
Huwezi jua naye anafikiria nini. Yeah. Hataki kusema kwa sababu yule ni mtu tayari alikuwa naye kwenye mahusiano. Kwa na maneno watu wanaoongea ni mengi. Unajua? Kwa yeye kakaa kimya na sababu zake za msingi. Labda yupo tayari kumrudia mshikaji na anashindwa kusema tu. Si unajua tena wanawake. Mwanamke hawezi kufuata tu moja kwa moja mimi nakupenda. Hapana. Wewe ndio unamhendo vipi yule ili akurudie? Kwa mwamba anaona kashafanya kila kitu. Inabidi sasa yani atangaze umma wote situjue kwamba bwana mimi namlilia dada yenu arudi kwangu, ila ndio hivi. Umeshaona? Kwa hiyo afanye tu brother amrudie. Amrudie brother basi mambo mengine yapo. Yapo asamee. Unaambua kosa si kosa, kurudia kosa ni kosa.
Sema jamaa anahonga honga sana vitu. Jamaa anahonga, amehonga ndinga, amehonga cheni, si amehonga nini, kaweka bango, yani vitu kibao. Kolombwenzo kibao.
Lakini hata dada si alichora tattoo.
Eh?
Hata dada si alichora tattoo.
Kajala.
Alichora tattoo.
Sasa tattoo imefutwa ile.
Wewe umeiona kaifuta?
Sasa ilikuwa pale shingoni pale.
Kainaweza kaisogeza sehemu nyingine, si unajua? Kuna sehemu nyingine hufai kuona, ataenda kuona blaza.
Wanaambiaje bwana Harmonize ana mpango wa kuzaa na Kajala mtoto moja tu na kuacha. Hii nayo vipi?
Hapana. Harmonize anamtaka Kajala awe mke wake. Harmonize anamtaka Kajala ili yani kashazunguka. Kwa anaona Kajala ni sehemu sahihi, na ndio maana unaona kashasema hata ni ndoa iko tayari kufunga. Iwe kanisani, iwe msikitini. Kwao ni makubaliano nao kwa sababu dini sio tofauti. Iwe ni Mkristo, ni Muislamu. Kwa mwamba ipo tayari hata akikubadilisha dini. Yuko tayari.
Harmonize.
Au hujasikia ngoma yake mpya?
Jamaa anataka badilishe dini.
Yupo tayari.
Badilisha dini.
Makubaliano yao tu. Kama mwamba demu atalizia, jamaa atananili. Kama demu atamfuata, blaza basi amfuate. Ipo hivyo. Wapo mbona watu wangu wengi wanabadilisha dini blaza sababu ya mapenzi. Mapenzi ndio kila kitu. Mtu asikwambie unatafuta hela, yani hata uwe na hela vipi, lakini tayari hela utaitumia vipi bila kuwa na mtoto mzuri pembeni kama Kajala. Hela na matumizi yake blaza.
Hata uwe na pesa vipi?
Yani hata uwe na hela vipi, lazima uwe na mtoto kama Kajala.
Pembeni hapo.
Ona mtoto. Mashallah, na Kajala kajaliwa.
Kajala vimbe pembeni hapo.
Ile rangi yake ile. Unajua kuna wengine wanaforce rangi. Ile ya Kajala yenyewe ile.
We.
Ile mafuta ya mgando tu mzee.
Ile rangi ya Kajala.
Yale mafuta ya mgando tu wanapaka.
Sio makeup ile.
Wapi?
Ajipodoa.
Wewe hamna kitu kama hicho.
Wana mama makeup kibao.
Hapana, yule hapaki makeup.
Kajala. We.
Yule anapaka mafuta ya kawaida tu, family unaenda dukani unachukua anapaka tu.
Sio makeup zile.
Hapana. Yule hapaki. Yule hapaki mafuta hayo.
Kajala huyo. Mama Paula.
Kajala mtoto. Mama Paula. Mama Paula we. Bwana.
Mama Paula anapagawisha watu.
Kizazi chake kimejaliwa. Kizazi chake kiko vizuri yule. Tunaona hata mwanae.
Kuna jamaa mmoja alisema kwamba Harmonize anakosea kulialia kwa Kajala, inatakiwa angelia kwa Paula hapa, bado mtoto mbichi kabisa.
Sasa hao ndo wanaenda kuchafua mapenzi ya watu brother. Ya huyo ndo hataki mafanikio ya brother. Akalielie vipi? Yaani aliye kwa mtoto yule. Yule ni mwanae. Yule ni mwanae bwana. Yule ni mwanae. Kwa nini hajaimba hajamwimbia mtoto, kamwimbia huyo?
Sasa ukimwangalia Paula, yani Paula ni level kabisa za Harmonize. Kajala sio level za Harmonize.
Brother, mapenzi sio umri. Mimi unaweza kuamini mimi na mwanamke wa miaka 50?
Miaka?
50.
Mke wako.
Mimi yeye na watoto naye wawili.
PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Yeah.